Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kabla ya kuanza darasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa na husnul khatima. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye shida Mwenyezi Mungu awaondoshee shida, wenye hamu na ghamu Mwenyezi Mungu awaondoshee hamu zao na ghamu zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasalimishie kulipa, wasioafikiwa kwenda Maka Mwenyezi Mungu awafikie, na walioafikiwa Mwenyezi Mungu awatakabalie, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wa halali, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu atupe mivua ya rehma. Waliogombana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo yatanawalu as-salatu wa ahamiyatuhu wa ahamiyataha wa atharuha fi sihhati al-fardi wal mujtama. Swala katika Uislamu, umuhimu wa swala ni nini na athari ya swala ni nini katika mujtama na kwa mtu peke yake. Kadhalika, je, swala ina faida katika afya ya mwanadamu? Swala ni kitu muhimu sana. Swala ni moja katika nguzo tano ambazo ndio zilizojengewa Uislamu. Buniya al-Islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Nguzo sisi wenyewe twajua Kiswahili ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kilowekwa chini ya ile nguzo kusimama bila ile nguzo. Pale unapojenga nyumba au unapotengeza chochote ukaambiwa hapa ni lazima tuweke nguzo, ina maana bila ile nguzo kile kitu hakiwezi kufanya nini? Kusimama. Na ikivundika ile nguzo, ina maana na kile kitu wakati wowote chatarajiwa kuvundika. Na ndiyo kaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoizungumza swala akasema, as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, anayeswali kwa namna itakiwavyo, kwa namna ilivyopangiliwa, huyo ndiye yuwasimamisha dini. Ukimwona mtu yuwaswali, hata kama hatoi mawaidha, hata kama haamrishi mema, hakatazi mabaya, tutamwambia ana upungufu wa hili jambo, lakini dini ameisimamisha kwa ajili yeye, ameisimamisha swala. Waman tarakaha, na atakayekuiacha swala kawa haswali, faqad hadama din, huyo ameivunja dini, hata kama yuwapiga kelele. Maana kuna watu utawasikia Piga kelele kuhusu Uislamu, wakawa wako tayari kutoa roho, wako tayari kutukana, wako tayari kuharibu mali ya watu, lakini hako tayari kuswali. Na ukimuuliza kwambia bwana, hii ni Uislamu, sisi tunataka tuujenge Uislamu, hamuoni nyinyi Uislamu wavunjwa? Uko tayari kuvunja vibanda vya Wameru, uko tayari kuvunja nyumba zisizokuwa za Waislamu, ati kwa lengo na mtazamo ya kuwa yeye ana hamasa na ghera na dini. Kukiadhiniwa hujaliwi kumuona msikitini. Huyu kwa nafsi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya ayafanya yoyote, yeye ndiye mvundifu wa dini. Na utakuta mtu zengine ukitajiwa viongozi katika viongozi wasokuwa Waislamu, kwambia laanatullah alayhi, mimi simpendi, hapendi Waislamu, hamu yake ni kuvunda Uislamu. Haya, wewe uwapendao Waislamu waswali? Wewe unayemlani huyo ambaye si Muislamu kwamba yeye njama zake ni kuvunda Uislamu, je, wewe Muislamu waswali? Ah, mimi niombee Mungu nitaswali. Basi wewe pia ni mvundifu. Na utakuta baadhi ya vijana miskini usikitisha, ikifika jambo la swala ukwambia ustadhi, tuombe na sisi Mungu. Ukimwambia mimi niko tayari kukuombea Mungu mambo mawili, nikuombee Mungu akusamehe hizo swala usoswali na akuruzuku upate kula bila ya kufanya kazi. Akwambia ustadhi, haiwezekani. Kwani anayesamehe ni nani? Atakwambia ni Mwenyezi Mungu. Anayeruzuku ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini upande hunu mpaka ufanye? Upande wa ibada mpaka upande wa riziki mpaka uitafute. Upande wa ibada wataka msamaha bila ya kufanya, ni sawa hivyo? Kweli yakubalika kiakili? Wewe wataka Mungu akusamehe bila ya kufanya ibada, lakini riziki wakubali kwamba yeye ndiye anayeruzuku, lakini hukubali kwamba nikikaa bila ya kutahara, bila ya kujishughulisha sitopata riziki. Na je, ni kweli utapata msamaha bila ya kutoswali? Na lao tukijiuliza, ni wangapi leo ndani ya majumba wavunja swala, hawaswali? Na pengine utakuta mtu akwambie shauri yake, atajijua mwenyewe, ataingia peke yake kaburini, atahesabiwa yeye. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Lakini haya yote huyaeleza ni upande wa swala, hakuna neno. Lakini lau akianza uharibifu upande wa mali, hasemi atapambana na Mwenyezi Mungu, kuna hisabu, hatokubali. Mali yangu sitaki kugusiwa, mali yangu sitaki kutezewa. Dini ya Mungu na itezewe, lakini mali yako wewe una ghera nayo. Mimi hutaja sana kiswa hichi. Niliulizwa suala katika darasa la wanawake, Ustadh, ikiwa mtoto hataki kuswali, je, nimfanye nini mtoto kama huyu? Kila nikimwambia akaswali hataki. Nikamuuliza mama, hebu kuwa mkweli na Mola wako yuwakuona. Lao ingekuwa huyu mtoto wako yuwakuibia, ungemfanya nini?
Ningemtoa nyumba. Ha? Ningemtoa nyumba. Kwa nini? Yanitia hasara. Sasa umeona, asiyeswali hatii hasara. Hatuoni hasara, hakuswali na atawekewa chakula, atatandikiwa, atafuliwa nguo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kuwa huyu ni mvundifu wa dini, huyu yuwaivunja haswa dini. Lakini mimi na wewe haivunji dini, miskini haswali tu, ameivunja wapi dini? Avunjao dini ni yule atukanaye, ni yule atoae pesa akawaharibu Waislamu. Huyu ni mvundifu wa dini. Lakini wewe watizama vingine na Mtume yuwaeleza vingine. Huyu haswali akikuona wewe unayeswali umesimama duka, pengine ni kwa Mmeru, kwambia shekhe gani ule huwa hununua mali kwa Wameru, au duka si la Muislamu, shekhe gani ule amekaa na watu si Waislamu. Ngoja nikupe kisa kidogo upate ujue uishi vipi wewe katika maisha yako. Alosoma tarehe ajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitolewa Maka na Makureshi, si ndio? Kuna mwenye mushkili na hilo? Makureshi kwa mtazamo wako walikuwa Mtume ni watu aina gani? Wabaya sana, si ndio? Wabaya sana, walimtoa bila sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatukana, ametaka kuwaongoza, wakamtoa. Huyu huyu Mtume aliotolewa sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Madina, siku moja alimshika Thumama. Thumama atoka sehemu za Yamama. Yamama iko Najd, upande wa Riyadh. Yamama iko Najd, upande wa Riyadh, ndo hii iko sehemu Najd. Pengine wasikia sana kilima cha Najd, Najd, Najd. Nini maana Najd? Najd ni sehemu martafaa min al-ardh. Usije ukasikia labda kwenu wewe wakaa milimani utaambiwa uko sehemu za Najd. Mimi bwana sikai sehemu mbaya. La, Najd si mbaya. Najd tafsiri yake ni kila sehemu iliyokuwa juu ndo yaitwa Najd. Tihama ni sehemu iliyokuwa chini. Kama sisi Kiswahili useme milimani na bondeni, au sio? Sasa maana pale bondeni, ukisikia bondeni usione jina tu, asili yake ilikuwa iko kwenye nini? Bonde. Sasa wewe useme mimi si mtu wa Najdi. La, ubaya si Najdi, ubaya ni yale matokeo yaliyotokea Najdi. Lakini kilima cha Najdi si kibaya, kilima cha Najdi si kibaya kabisa. Kwa hiyo huyu Thumama alishikwa na sungusungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani alishikwa na wale security walokuwa wakilinda Madina asiingie mtu yoyote bila ya kumjua. Kwa bahati wakaja wakamfunga msikitini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asubuhi akamuona huyu Thumama. Alipomuona akauliza, Athumama, wewe ni Thumama? Kamwambia ndiye. Akawauliza masahaba, mwamjua huyu? Akamwambia la, hatumjui.
Akamwambia huyu ni Thumama sayyidan fi qaumi, ni mheshimiwa huyu, huko atokako ni mheshimiwa, aheshimiwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuaridhia kusilimu, akamwambia ya Thumama, aslim taslam, silimu utasalimika. Thumama kuwa ana kile kishipa cha kuwa yeye ni bwanyenye, ni kiongozi kule atokako, alimwambia Mtume maneno kama haya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammad, in taqtul taqtul dha dami wa in tamnun tamnun ala shakiri, ukiua utamuua mtu na yeye amekuulia watu wako wengi sana. Kwa upe, hakuna kufichana, sikia ushujaa, hakuna masala ya kupakana pakana mate. Ukiniua mimi na mimi shawahi kukuulia watu wako wengi sana, lakini wa in tamnun tamnun ala shakirin, ukinisamehe ukaniacha utamwacha mtu anayejua kulipa hisani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyasikia maneno kama haya, Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akatoa upanga akamwambia, ya Rasulullah, da'ni aqta'a unuqi, niache nimkate shingo. Hana heshima sana, maneno gani haya anayazungumza? Na hii ndio hali ya wengi, huwatukua saa ingine ghera, ikawa ile atifia, zile sensa ziko juu zaidi kuliko kutumia hikma. Na hapa ilikuwa ni mahala patakikana kutumia logic. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi na wewe Thumama, mimi na wewe Umar, twahitaji kwa huyu jambo bora zaidi kuliko hilo la kumkata shingo. Thumama akabaki amefungwa msikitini siku ya kwanza, yuangalia watu wakiswali, wakiinuka, namna gani wanavyomuheshimu Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hikma zake. Ikaja siku ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala asubuhi akamuelezea maneno kama yale yale. Thumama naye akayajibu yale yale. Sayyidina Umar naye akafanya yale yale ya jana. Mtume akamkataza, akamwambia Umar, wewe ndiyo utakaye kumletea chakula zipindi zitatu. Yani mtu mjibu Mtume jeuri, kisha mimi na ni chakula pia nimpe? Sababu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka lazima mtu ale, hata kama tumemfunga, imma mannan ba'du wa imma fida. Salahuddin al-Ayyubi alipoiftahi Falastini, Quds, waliwashika mateka wale wa Kiyahudi. Usiku Salahuddin alipokuwa yuwatembelea wale mateka, akawaona kwamba wamepokonywa mabrangeti, watetema kwa baridi. Aliwaita wale majeshi akawaambia, Mwenyezi Mungu hakuruhusu kumuua teka kwa baridi au kwa njaa. Amekwambia ima muache ajikomboe kwa pesa au mkate shingo basi, lakini usimdhulumu ukamnyanyasa ukamuua kirejareja kwa lugha ya sasa, au sio? Leo angalieni wangapi huuliwa reja reja. Kiongozi wa Kiislamu leo watu huja wakautia Uislamu kombo kwa kukosa kusoma sura ambayo kwamba ni mutakamila. Wapeni kila mmoja brangeti lake. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakusema tu waue kwa njaa wala kwa baridi, alisema ima wakomboe, watoe pesa ajikomboe, au auliwe kwa kupigwa upanga, lakini haifai kumuua teka reja reja. Na huyu ni mtu amekuja kupigana na wewe hasa.
Na wale waliobakia ni
Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena maneno kama hayo.
Thumama akamjibu akamwambia, la, mimi si silimu bwana, mimi sikuja kusilimu, nyinyi mmenishika bahati mbaya, ima ni uani, hakuna haja ya kuniambia silimu silimu silimu, hiyo lugha usiitumie kwangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, atliq sarahahu, mwate huru. Ah, ya Rasulullah, jeuri yote hii alokufanyia na awate huru, mwateni huru. Masahaba likawa ni zito kwake kwa wao jambo kama hili, lakini hii ndiyo kawaida. Saa ingine wewe waweza kusema mbona yuwafanya hivi, lakini hujui mawaraa dhalika. Nabii Allah Yaqub aliwaambia watoto wake, innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Kuna mambo mimi nayajua nyinyi hamuyajui. Saa ingine usije tu wewe mu'taridhan, kuwa makini, angalia kuna siri gani, kuna hikma gani, hasa ule mtu ikiwa ana alaka kubwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Thumama akatoka msikitini, masahaba wasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaelezea lolote kuhusu Thumama. Ameshaatwa enda zake, ametukua upanga wake, tukua nguo zake, hoyo endao. Masahaba wameketi na Mtume kidogo, huonekana Thumama ameingia, amevua upanga akauweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nyosha mkono wako, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Ha! Watu wakashtuka, haya mazingaombo ni nini? Huyu meraiwa siku tatu silimu hataki, leo ameachwa nenda zako ndio yuaja kusilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa funzo maswahaba katika tukio kama hili. Akamuuliza Thumama, lipi lilokufanya wakati mimi nikwambie silimu ukatae, kisha wewe utoke uje mwenyewe usilimu? Akamwambia, ya Rasulullah, lao ningesilimu wakati ule wangekuwa wana haki wenye kusema waseme nimesilimu kwa kuogopa upanga wa Umar. Umar si alikuwa anataka kuniua? Sasa ningesilimu, angekuja mtu akasema Thumama alishikiwa upanga akasilimu. Sababu Ammar bin Yasir Maka alishikiwa mkuki akaekewa wa shingo, akaambia mkufuru Muhammad, akamkufuru. Kisha alipokuja kwa Mtume swalla sallam akamwelezea, ya Rasulullah, nimefanya dhambi kubwa sana. Dhambi gani? Kaambia wamenishikia mkuki wakaniwekea wagorombo hili wakawa niemeza, asema mkufuru Muhammad, nikakufuru. Mtume swalla sallam akamwambia, wa in adu fa'ud, wakifanya tena na wewe fanya. Ndio ile aya ikateremka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ila yule atakayekulazimishwa na moyo wake una imani kamili. Katika dini yetu ya Uislamu, wakati ukilazimishwa jambo zikapatikana zile sharuti za kulazimishwa. Kuna sharuti wanavyoni wametuwekea za kuwa wewe tuweza kusema umelazimishwa. Maana yule anayekukulazimisha lile jambo, mathalan umefunga ukashikwa na watu wakakwambia lazima ufungue, nisipofungua tutakutukana. Mwambie tukanani kuanzia asubuhi mpaka magharibi, atakufanya nini matukano? Wewe niambia ni upi alotukanwa akaenda hospitali, daktari muuliza una nini? Mmekuja mmetukanwa. Ushawahi kusikia? Watatukana mwishowe, kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar, ya Aba Bakar, yule alivyosema Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alikuja kutukanwa safari moja mbele ya mtoto wake Sayyidina Al-Hasan. Sayyidina Ali kama amenyamaza tu. Sayyidina Al-Hasan akamwambia, ya abatahu, humsikii yule maneno asemayo? Akamwambia nimemsikia. Mbona hukumjibu? Akamuuliza, Ali, kabla hajaja kunitukana mimi nilikuwa nani? Akamwambia ulikuwa Ali.
Alipokuja kunitukana mimi nani? Akamwambia wewe ni Ali. Mmemaliza kunitukana, ameondoka, mimi mmebaki nani? Akamwambia wewe umebaki ni Ali. Sasa kwa hiyo hakubadilisha kitu kwangu mimi, ila amenizidishia thawabu, amejiongezea madhambi. Thumama. Sasa mtu akitendeshwa nguvu, lazima lile aloekewa tahdid, ile warning alopewa ni jambo ambalo kwamba ima litamondoshea uhai au litakuondoshea manufaa kiungo, kwamba tutakukata kiungo, au usipokula tutakutia mate ya uso, tiani niogesheni haswa kwa mate, utakuwa na nini? Pili, iwe aweza kweli. Unajua kuna mtu zingine aweza kaja, we hakuna kuswali, hakuna kuswali, hebu kama una lolote la kunifanya, nakwambia hakuna kuswali, hakuna kuswali, wataka nikuoneshe, nitakuweka sawa hivi sasa. Ah, basi alikuwa anakufanyia dhihaka tu. Kuna wengine ni ndaro tu, lakini ukimshtua yeye wa kwanza ndio kutoka nduki. Kwa hiyo si kupigana si mwili, ni moyo. Kuna watu ukiwaona, lakini ukimshtua wa kwanza, tairi ikipasuka pale, wa kwanza kulala chini ni yeye. Huyo alikuwa akifanya kifua mbele mbele. Sasa iwe yule ambaye kwamba yuwakupa warning wewe, ndio mwaita warning, tahdid, awe ni mtu hakika aweza kulitekeleza. Mathalan amekuja bwa mdogo, wewe umwangalia namna hii, kama rafiki yangu mekusimamia wewe umwangalia namna hii, akwambie nimekwambia usipokula nitakutia makofi. Maana hata ukamwambia mpaka akwambie ngoja nikazenge stuli. Haya, umeona? Kwa hiyo hatuwezi kuonena kwa nini wala fulani huyu kijana ameniambia atanipiga makofi, tutakwambia la. Pili, la tatu, asikupe option ima kula au kunwa. Wewe ukasema basi mimi nitafanya nini? Nitakula. Tutakwambia la, ukila lazima saumu kama hiyo uilipe. Kwa nini? Kwa sababu kule kula ni chaguo la nani? Lako. Yeye amekwambia ima kula ama kunwa, wewe ukachagua kula, alochagua nani? Mwambie la, nichagulie moja katika mawili. Tumefahamu hapa? Maana kuna sengine mtu huja kwambia ustadhi, ilikuwa mimi sitaki, mamangu ameniambia ima fanya hili au fanya hili, nikaona haina budi mfanye moja. Tutakwambia ulofanya wewe si mamako, kwa sababu wewe ulichagua. Mwache mama akuwekee moja tu. Na haya masala hutokea sana. Utasikia mtu kwambia nilikuwa sitaki kumwata, lakini aliniambia mimi usiponiata nitakunwa sumu. Mwambie wataka cocktail, mimi nitakuletea ya panya, ya kunguni, ya mende. Kwani ukifa waanza wewe? Nitakuletea cocktail ya sumu. Kwa hiyo ikipatikana zile sharuti na isiwe katika tendo la ndoa, mwanamume haiwezekani mwanamume kulazimishwa tendo la ndoa. Huwezi kunena nilikuwa sitaki kufanya jimai, kufanya sex, mmelazimishwa. Haiwezekani mwanamume kulazimishwa, sababu mwanamume ni mpaka ile ala isimame, na ala haiwezi kusimama mpaka thauranu shahwa. Wewe hebu niambie kweli, umepata mwanamke mzuri na amekuvulia nguo, wataka kumkurubia, kwambia wajua mimi nina ukimwi tele. Ye mwanamke akwambie mimi ala imeshasimama kisawa sawa, akwambie mimi bwana nina ukimwi original. Hebu niambie wewe, ilo jasho litakalo kukutoka litakutoka namna gani? Kwa hiyo wewe mwenyewe pale kutafundika kila kitu, sababu ni wewe waweza kusimamisha ala na wewe Sasa huwezi kunena mimi lazimishwa, lazima. Wewe umeshikiwa bunduki kweli, ala itasimama? Wewe watetema wanahuuawa. Lakini mwanamke aweza kutendeshwa nguvu, kwa sababu mwanamke hana khiari, yeye ni kungojea lile litakalofanyika. Sasa Thumama akamwambia, mimi nimeingia kwa khiari yangu na kukuona ule muamala wako, namna gani waamiliana na mtu ambaye kwamba si Muislamu, tena iwakupinga, tena iwakataa, tena iwakwambia mimi nimefanya vitendo kadhaa na kadhaa katika dini yenu, lakini nikakuona kuwa muamala wako ni mzuri, ndio ikanivutia nikaja nikasilimu. Aliona khushu'i ya swala, ndio kaona wale mashekhe huwafunga watoto misikitini ili wapate kuona kule kuswaliwa, kule kuona wanaoswali huleta imani ndani ya nyoyo. Je, kuswali wewe? Kule kuwaona tu watu saa zote waswali kwaleta imani, kwa athiri kwa yule mwenye kutizama. Je, kuswali wewe? Huyu Thumama, mimi hapa haya yote maelezo nitakuelezea, nitarudi pale nitakapo katika hichi kiswa uone lengo na shabaha ni nini. Huyu Thumama akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, mimi asli ya kutoka mtokako huko nilikuwa nenda zangu kufanya umra. Wajua hija na umra walikifanya hata wasokuwa Waislamu. Nimetoka lengo na madhumuni ni kuja kufanya umra, kwa hiyo naomba uniruhusu nenda nikafanya umra. Kamwambia nenda. Huyu Thumama ndiye mtu wa kwanza alioanza kusema labbaik Allahumma labbaik. Lau ukapata mtu akakuuliza nani alioanza wa kwanza kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kama hujawahi kuisikia ukiwa Maka, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie mwakani na wewe mwenye kwenda. Sasa huyu Thumama alipofika Maka akawa mwenyewe yatufu labbaik Allahumma labbaik. Abu Jahali akamuona huyu si mtu wa kutoka Yamama, yani amekuja hapa na yuwatuletea jeuri kama hizi, yuwazungumza maneno kama haya. Abu Jahali likawa mkali sana, akamwambia hey, usituletee dini tusioijua hapa. Akamwambia sikiliza, mimi nishaleta, nafanya ulitakalo na nikupe habari sasa. Nyinyi chakula chenu watu wa Maka chatoka kwetu. Kuanzia leo hakuna tena chakula. Kuanzia leo hamupati hata tembe moja. Wahitaje kizungu? Kiarabu itwa hisar, kufungiwa uchumi. Mwahitaje kizungu? Sanction. Sanction. Kuanzia leo kuna sanction. Sasa hakutoki kitu huko kwetu. Thumama aliporudi yuwasikilizwa kwao, akamwambia hey, sikilizeni, hakuna tena kumuuzia mtu wa Maka kitu chochote. Sema basi, kafunga uchumi na Maka. Sasa watu wa Maka ndaa zimewashika, wataka chakula, tutatoa wapi chakula? Na Thumama ameshasema hatuwapi chakula, wafanye nini? Kwa nini hatukataze chakula? Sababu amesilimu. Sema nyinyi watu wabaya, mlimtoa Muhammad, kumbe nyinyi hapa, na mimi siwapi tena chakula. Barua kwa Muhammad, barua amepekewa Mtume kutoka kwa Makureshi, sisi ni jamaa zako, tuna kizazi na wewe, ni familia moja hivi na hivi, na tulikuwa tukipata chakula kutoka Yamama, sehemu za Najd, sehemu za Yamama. Kwa hiyo amekataza, amesema kwa ajili ya yeye amesilimu na sisi si Waislamu. Kwa hiyo twakuomba kwa kizazi kilioko baina yetu sisi na wewe, leo wakumbuka kizazi, mwambie asitukataze. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamina.
Tumsalie Mtume. Kweli utapata kiongozi kama huyu? Wamemtoa, wamemdhulumu, wamemnyanyasa. Leo ana nafasi ya kuwapana kiuchumi, lakini nasema la la la, wape wape wape. Leo wewe kuna mtu si Muislamu, wambana kiuchumi. Kiongozi wako ni nani wewe? Wamfuata nani wewe? Wamuigiza nani wewe? Ikiwa ni mtume hakuyafanya hayo. Ndipo pale nikasema una ghairati na Uislamu. Ukimwona anayeswali amesimama kwa Meru, sema uswali nini ule uswalizo zitu nunua kwa Meru. Alokataza haya ni nani? Hununua vitu gani? Vakisawa sawa, kama nkununua marungi, hata kununua kwa shekhe haifai. Sasa nene marungi ila yake kwamba uzanywa na Meru, hata kama uzanywa na mimi, Mungu asinijalie, haifai. Kwa hiyo tusihukumu Uislamu jamanini, tuupelekeni kwa namna ilivyo dini. Na hivi twendavyo sisi Waislamu ndo twaukingiriza, twaubloki Uislamu, watu wakawautukia, na Uislamu si wa kutukiwa. Mmoja alisilimu Muamerika, kisha akaandika kitabu Almuslimuna yuhjibuna alislama, Waislamu ndio wanaobloki Uislamu usiwafikie wengine kwa yale matendo yao. Hata mwingine naye ameandika kitabu akasema lao ingekuwa Uislamu si wa Muhammad hakuna angeingia. Manake ikiwa Muislamu ni hawa ni waonao mimi, si Uislamu. Lakini kwa kuwa alokuja nao ni Muhammad, ndio ukatuvutia sisi tukaingia. Kwa hiyo ghera katika dini, kitu cha kwanza tutakupima wewe vipi wewe msimamo wako katika swala. Tukikuona swala uko sawa sawa, uko imara, waisimamisha swala itakiwavyo, wewe wastahiki kuambiwa una ghera katika dini. Ikiwa swala hamna, waman tarakaha faqad hadama ad-din, mwenye kuiata swala huyo ameivunda dini. Na ndiyo kaona mwanadamu hakukupatikana kitu cha kuonesha kuwa ni cha kumtukuza baada yake akiwa ameondoka duniani, ila hufanyiwa jambo gani? Kuswaliwa. Tena ikawa haswaliwi tu hivi hivi, lazima tumuoshe, ndio kuswaliwa. Yani ina maana ikiwa haikuwezekana kuoshwa, haikuwezekana kuswaliwa. Tukua kaida, yoyote asowezekana kuoshwa haifai kuswaliwa. Na hapa kuna wengine hushindwa kufahamu. Mathalan, mtu amezama baharini, amepatikana siku ya pili ya tatu, baada ya wiki ameanza kutaghayar na maji ya chumvi, ameanza kubadilika. Je, tukimtoa hatoweza kumuosha? Kwani lengo la kumuosha ni nini? Taka kumpiga brashi? Kuoshwa ni sailanul mai ala aludwi, ni maji yamimiminike kwenye nini? Mwili. Maji kwenye mwili yakiingia, hii ndio huambiwa ameoshwa. Sasa yeye uko majini ni kumgusa tu ule maiti, ukatiania nia ya kwamba mimi namuogesha josho la kuswaliwa basi, au josho la maiti tosha, ile kumgusa tu na kumtoa khalas. Mkisha kumtoa tieni kwenye fuko, mswalie, mzikeni hapo hapo kwenye ufuo wa bahari. Amechomeka, wengine huchomeka, ukimuosha atakatika katika vipande, hawezi kuoshwa. Tufanye nini? Mtayamamisheni. Kuja na mtanga hapa, mikono, khalas.
Aswaliwe. Lakini ikiwa hamkumuosha, hamufai kumswalia. Na waweza maiti kumswalia kabla ya kumkafini. Mathalan, tumemuosha, si tumemfinika, baada ya kuoshwa si ufinikwa ile nguo kabla hajakafiniwa katika ile sehemu alioshwa, pale pale tuweza kumswalia kabisa, tukamswalia kisha tukamkafini, haina neno. Kule kufini, kule kuswaliwa sharti yake ni kuoshwa, si kukafiniwa. Lau maiti hatokafiniwa atatiwa kwenye fuko tu namna hii, niende akazikwe na fuko lake. Bora tuhakikishe ameoshwa. Akisha kuoshwa na kuswaliwa twaweza. Lakini lau akakafiniwa bila ya kuoshwa, aswaliwi. Pia ni mtu alikichimba kisima au shimo, au wale waingiao kuchimba migodi madini, mara utasikia migodi imewashukia, au sio? Sikia amefinikwa, ameporomokewa. Nyinyi kufukua pangine ni mwezi mpaka mmefika pale mlipofika, limeporomoka lote. Ina maana tena kufukua tena mpaka kumpata ni siku ngapi? Mwezi tena. Mutampata tena ndiye mwateni, lakini haswaliwi. Dua muombeeni dua, lakini kuswaliwa haswaliwi. Khalas, haswaliwi, haswaliwi kabisa, kwa sababu imeshindikana kuoshwa. Sasa angalia kuwa muhimu wa swala, heshima yako wewe ya mwisho wapewa kwa kuwa wewe ulikiitukuza swala na sisi tukakuswalia. Haya hayakuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kuwatahata swala. Haya sana yametokea baada yake, na ndio wanazuoni wakatofautiana kwa yule ambaye kwamba haswali, je, aswaliwe au asiswaliwe? Ikiwa alikuwa yuwawacha ni uvivu, sikukataa kumwambia swali, swali wewe, mimi sitaki kuswali, au huyo usiswalie, lakini ni uvivu, inshallah nitaswali. Haswali, inshallah nitaswali, tutamswalia. Haimaanishi kwamba kila anayeswaliwa moja kwa moja peponi. Bal sikiza wewe, safari moja sahaba kwenye vita alikufa. Masahaba wenzake wakamwambia, ya hanaka aljanna, stahili wewe peponi tu moja kwa moja. Amekufa kwenye nini? Jihadi. Kufa kwenye nini? Jihadi. Jihadi yenyewe wamekwenda na nani? Na Mtume. Wewe pengine jihadi wewe idai wewe uliokwenda naye hata haijulikanina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafa kwenye jihadi. Baada ya kufa kwenye jihadi, masahaba wenzake wamwambia, sura manake wamemuona amekatwa katwa kila sehemu, sema ya hanahu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama yudrika la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni, umejuaje kwamba ataingia peponi? Pengine alikizungumza mambo yasomuhusu huyu. Maana kuzungumza mambo tu yasomuhusu imekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakubali mtu ataingia peponi kwa ajili ya kuzungumza mambo yasomuhusu. Mimi na wewe hatujui tutakufa kwenye nini, na twazungumza kwa yasotuhusu. Hatari. Yasotuhusu ni yapi? Pengine wengine huwa hawajui yasotuhusu. Yasokuhusu ni kila jambo halitokukurubisha na Mwenyezi Mungu wala halitokuweka mbali na maasi. Hilo halikuhusu. Hilo halikuhusu. Kila jambo ambalo wewe halitokukurubisha na Mwenyezi Mungu, lolote ambalo kwamba utalifanya, utalizungumza, halikuweki karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halikuhusu hilo. Na ndio Mtume swalla sallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Chup. Leo ni wangapi huzungumza tena wasijali pengine mpaka kwenye majukwaa, lakini suala lile alizungumzalo ni khairan. Mtume amekwambia man kana yu'minu billahi falyaqul khair, sema kila la khairi, kila litakalo kumkurubisha mja na Mola wake, kila litakalo kuleta mapenzi kwa watu, hiyo ni khairi. Ikiwa halitokurubisha, la khaira fi kathirin min najwahum Mwenyezi Mungu yuwatangaza haswa kwenye Qur'ani, hakuna kheri katika mazungumzo yao mengi wayazungumzao hayana kheri. Wako wenye kheri, akasema illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Mambo matatu haya ndio katika mazungumzo yatakao kuzungumzwa, haya matatu ndo yana kheri, yasokuwa haya hayana kheri. Msikilize alokuumba asema hayana kheri, asije shekhe akakwambia haya ni muhimu. Hakuna la muhimu, muhimu ni haya matatu. Man amara bisadaqa, atakayekuamrisha watu kusaidia wenzao. Hakuna kitu muhimu kama kusaidia wenzako, hakuna kitu muhimu kama kunufaisha wenzako. Angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokuwa yeye apenda mtu anufaishe watu, akatuhifadhia neno la tungu kuambia wenzake, ya ayatuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tungu aliponena maneno kama haya, kunani sisi binadamu kuelezewa tungu wayanenayo? Lakini kwamba lile alilolizungumza tungu lilikuwa lina umuhimu kwamba lanufaisha tungu wenzake. Mwenyezi Mungu atuonesha umuhimu wa neno lenye kuleta manufaa. Mimi nalihifadhi hata kama alizungumza ni mnyama. Tungu aliwaambia wenzake, hey, Suleimani uyao na jeshi, ingiani kwenu, kila mmoja ingie kwenye shimo lake. Manake nani atatambua hapa kuna tungu arushe guu? Kanyaga kanyaga, mtamalizwa. Ilipokuwa tungu amewanufaisha wenzake, Mwenyezi Mungu akatuhifadhia lile neno lao. Subhanallah. Kwa hiyo wewe ogopa Mwenyezi Mungu leo, unaposimama popote, unapokaa popote, unapopanda popote, ukizungumza zungumza yenye kuleta manufaa. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, au akamrisha watu wafanye mazuri. Leo watu waogopa hata kumwambia kiongozi afanye mazuri, kumsifu tu, lakini kumwamrisha. Linifurahisha, nimeona klipu ya kijana mmoja, Mwenyezi Mungu ampe himma zaidi, kumwambia Rais Uhuru Kenyatta, we mzuri, lakini mimi natamani usilimu. Hao viongozi wasimama kwenye majukwaa waogopa kumwambia silimu. Mtoto mdogo, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde. Mtoto mdogo, angalia athari ilomea katika nafsi yake, aona hakuna neno zuri kama kumwambia rais silimu, utazidi kuwa mzuri. Yarete ungekuwa viongozi wetu nao huambia watu namna hii. Huyu ndio afaa kuwa kiongozi huyu kijana. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na wazee wake. Haogopa hata kumwambia fanya uadilifu, fanya mazuri, fanya mema, fanya kadhaa, ondosha udhulma, uondosha ujeuri, ondosha kadhaa. Sijasema kwa fanya nini, lakini natoa mfano wa kuambiana. Na alhamdulillah, ikiwa madamu amekupa nafasi ya kuzungumza kwamba akubali kufanya nini? Kuambiwa. Watu wataona neno la mtoto tu kulisema, lakini ni neno gani na amemuomba jambo gani? Lile ni tusi kwetu sisi viongozi. Tupatapo nafasi ya kukaa na viongozi, tusiwaambie lengo na jambo gani la mpendeza kiongozi. Kama kweli wewe kiongozi ni mzuri, wallahi ukisilimu utakuwa mzuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu amtimizie nia yake yule kijana. Ni neno zito sana, ni neno muhimu sana, ni neno la kupongezwa kwa kila Muislamu. Ampongeze yule kijana kwa lile alolinena. Usiangalie ni kijana, angalia lile neno lakini aloambiwa, na ule ushujaa wa kumwambia silimu. Kwa hiyo au maarufin, maneno yakiwa kuamrisha na mema, hayo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hayo kuna khairi. Au islahin baina nas. Jamanini, tusitukiane, tusigombane, tusipigane, Tusikatane. Lakini wewe waja kina fulani ni kadhaa, kina fulani tuwatenge, kina fulani tuwaoneshe, kina fulani tutawaonesha, kina fulani tuwaepuke, kina fulani. Haya umeyatoa wapi wewe? Na Qur'ani yakwambia au islahi baina nnas, angalia waliokuwa wagombana wewe wapatanishe, angalia waliokuwa kando wewe uweke karibu. Leo ni wangapi wao wamekuwa ni sababu ya kuwatetesha? Na Waswahili wana msemo mzuri usema, hakuna washaukuni kutumia magogo bila ya kutumia zijiti. Zile zijiti vidogo vidogo vile ndio viwashao moto, au sio? Ukitaka kuwasha moto utachukua migogo mikubwa uiweke mwanzo, utachukua vile vijidogo vidogo vile. Maana kwamba mara nyingi utesi husababishwa na hawa watoto wadogo. Wewe kila ukitamali penye utesi utakuta watoto wamo na wao wameingia, wamechangia nisba kubwa sana. Hata kama ilianza kwao, lau wangewawatia ule watu wazima wakiteta huteta kiutu uzima, lakini kukisha kuingia watoto wadogo ndo huharibika pale mahala. Uliza kokote kulopatikana utesi, utakuta watoto wadogo ndo walilepua kulepua. Wale watu wazima kuna nastaha, mi mtu mzima tena hapa bana. Hata kama huteta, lakini hauenezi, hauelezi, hausambazi. Ule utu uzima kidogo pia, manake hata kama hasikii uambiwe ndio una tabia ya ujana naye, mtu mzima mpaka leo bado yeye guu kaburini, chembe cholea lonena ameketia deposit, manake umri wake ushakwisha, ile kodi alolipa imemaliza. Sasa umeketia deposit tu, sasa mwenyewe tamtoa, na bado uko katika ataka utesi. Sababu hili ni jambo la kushangaza, haipendezi mtu mzima, haipendezi utesi kwa yoyote, na kwa mtu mzima ni zaidi. Au islahim baina nnas. Haya ndiyo mazungumzo yatakiwa yasambazwe, haya ndiyo mazungumzo yatakiwa yaenezwe, haya ndiyo mazungumzo yatakiwa yapendwe, yakurubiwe, yasikilizwe, yaenezwe. Lakini leo ni kinyume. Tamani muone mtu ushare katika mambo mazuri, na haya watu huona huku kushare share kwenye posting, chembe wenyewe huita, wana misemo husema just funny, sio just for funny. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu for funny. Niwape uhakika, kwa Mungu hakuna for funny. Hiyo for funny ni kwako, kwa Mungu ni ukweli. Uliekalo laangaliwa laleta natija gani. Watu weka for funny, hiyo for funny mpaka kenda kaeka watu tupu tupu ati for funny. Hela tupu tupu ni funny hiyo? Ni kama ni fani kweli ni fani, lakini fani kuna fani nzuri na fani, hata ili feni ili kuna feni nzuri na feni bovu. Hata hizi mikrofoni mekusha betri. Kwa hiyo hakikisha kile utakachokukishea wewe kisiwe ni for fun, kikiwe ni katika kasbul hasanat, kuchuma mema, kuzidishia mambo ya kheri. Wa ila utakwenda kujuta, sababu wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila unachokiposti wakiposti, kila unachokiposti wakiposti. Ukiposti kwenye Facebook waposti kwenye kitabu chako. Sasa uovu saa ingine utakumbuka udiliti kwenye Facebook, usidiliti kule kwa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na hii mara nyingi waambiwa wewe utamkosea mtu, utamfedhehi mtu, sawa? Utamfedhehi mtu fulani mbasha, Fulani msenge, fulani malaya, fulani kadhaa, sawa. Yule unayemfedhehi arudi kwa Mola wake afanye nini? Atubie. Wewe usahau kama ulifanya dhambi za kumfedhehi, nasallallahu salama wal afia. Yeye alitubia kwa kule kufedhehewa na wewe. Je, wewe ulitubu kwa kumfedhehi? Si ndivyo tunavyoishi? Si ndivyo tunavyoishi? Mtu kuja akatangaza machafu ya mwenzake tu, badala nenda huyu unayemtaja kwa sifa mbaya, kaa na yeye, mnasihi, mwelezee kwa uzuri. Hasikii, mwambie bwana, bwana, tafadhali umezidi kutuharibia watoto. Sasa kiwa husikii, likufikalo, man andhara faqad hadhara, yule atakayekukhofisha, atakayekukupa warning huwa hana makosa tena. Lakini wewe ukianza tu umelepuka, haswa ikiwa ule mtu wewe na yeye ni chama mbali, wewe na yeye ni itikadi mbali. Manake matatizo hayako kwenye zama tu, mpaka kwenye itikadi. Waislamu nini, huyu itikadi yake, huyu hufanya nini, huyu hufanya nini, madamu siliwaambia mimi watu fulani ndo kazi yao hufurahikia. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe ataka Muislamu mwenzako akipatikana na tatizo umsitiri, kadhalika amepatikana na tatizo umnasihi. Man satara akhahu fi dunya satarahu Allahu yawmal qiyama, mwenye kumsitiri mwenzake duniani Mwenyezi Mungu humsitiri kesho akhira. Kuna bwana mmoja hayafa uko hai, hayafa uko hai, alimuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara tatu, akamwambia nenda kanisalimie fulani, mwambie mimi nafurahi sana na yeye. Yule bwana, ni kweli, lakini hii ndoto ya Mtume. Nikamwambia, manake akimwangalia yule fulani huyu msikitini akaenda zake, hana activities zozote, hapandi mimbari, hatoi khutba, hatoi darasa, hasimami kwenye majukwaa akawa ameitwa shekhe wa Kiislamu. Hana activities zozote. Yeye huyu msikitini akaswali kwisha. Siku ya kwanza, siku ya pili, ni kweli bwana, lakini ukimwota Mtume huwa ni kweli, lakini ni huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, leo ukikutana na fulani nisalimie, mwambie mimi nina furaha sana na yeye, jaza yake ni pepo. Salamu kwa Mtume, mwambie jaza yake ni pepo. Ni huyu kweli? Lakini yeye akasema shahada mara tatu. Watu kwambia shahada mara tatu katika mambo tu, lakini kwenye kuokota senti asemi ngoja ngoja niende round moja, nikirudi nitazikuta tena, nikizikuta mara pili nende tena nirudi nitazikuta tena shahada mara tatu, nikizipata mara tatu kweli nzangu hizi. Ile kuokota shahada ni hiyo hiyo, kwambia ashhadu an la ilaha illallah ni hiyo hiyo moja. Mara tatu akamwona Mtume swalla sallam, mwambia bwana, nimpe mwingine salamu, hutaki salamu zangu wewe? Nisalimie, mwambie tena. Mtume akusalimu akwambia jaza yako ni pepo, tena Firdausi. Sasa akaona, akenda akamuelezea, akamwambia bwana, mimi nina jambo nataka nikuelezee, lakini nataka uniapie Mwenyezi Mungu, utaniambia ni kwa sababu gani? Sasa nikuapie Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Na yuwapi mimi jambo gani? Mimi nina ndoto nzuri, lakini unambie haya mazuri umeyapata kwa sababu gani? Bila shaka una mambo mazuri wewe wayafanya. Kamwambia ikiwa ni jambo ambalo kwamba halisemeki, ni zuri lakini halineneki. Kanambia sidhani kama halisemeki. Kamwambia mimi nakuahidi, likiwa lasemeka nitakwambia, likiwa halisemeki sitokwambia, manake nilitoa ahadi sitonena.
Akamwambia mimi nilimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza akanipa salamu kadhaa, nikamuota mara pili akanipa kadhaa, nikamuota mara tatu akanipa kadhaa. Yule bwana akamwambia nimeijua sababu, lakini nilitoa ahadi siwezi kuisema. Akamwambia nakuomba uniambie. Akamwambia siwezi. Wewe maana kumuota Mtume kwamba mimi kuna jambo nilitoa ahadi sitolisema, na hakulisema hili jambo, hakulisema kabisa hili jambo mpaka ule bwana akawa humswalia Mtume swalla sallam, ataka kujua ni jambo gani. Alipokufa ule bwana akamwona Mtume swalla sallam, akamwambia yule mke wake alimwendea kinyume akamsitiri. Wewe utaanda Facebook, uje Twitter, uje Instagram, uje kulaje ha? Snapchat nyingine ha? WhatsApp. Imo ndo mbea mwenyewe huyo, maana hakuna mbea kama Imo. Ukiitia namba yako wapa habari watu wote. Mtu akikwambia we mbea kama Imo, pigana naye. Imo ni mbea jamanini. Salala, ukitia namba tu watu wote upata habari fulani naye anayo Imo. Oyo Imo hauswiwi, Imo nayo Imo Imo. La haula wala. Angalia, huyu apewa salamu siku tatu, sababu mkewe kumbe alimwendea kinyume, akamsitiri asimwambie yoyote. Basi mimi na wewe hapa ilipofika, basi kila ukiulizwa sababu gani, kawa kama ule bwana mmoja alimwata mkewe, wazazi wake wakamuuliza ilikuwaje ukamwata? Akasema, mama, sikusema wakati ni mke wangu, nimseme wakati si wangu. Sijui umenifahamu hapa. Mimi sikulielezea tatizo wakati yeye ni nani? Ya nini sasa nielezee wakati yeye si mke wangu? Hapa sitokosea, mwate amuoe ule mwanamke, ataona atayua kilomtoa nyoa makuku. Haula wala. Na yeye mwanamke si afadhali aniate, naenda akaoe, hoya olewa na yeye atajua cha mchema kuni. Wewe nyinyi hamukusemana wakati ni mume na mke, ya nini musemane? Hamuna tena alaka ya zaujia, huyu si wako na yeye si wako, khalas. Na hii ndio alonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tasrihun bi ihsan. Tasrihun bi ihsan, kuepukana kwa wema, si kwamba msipigane makonde. Ni saa ingine afadhali mpigane makonde, utajua tumepigana makonde tu, au sio? Je, watu, hebu niambie mimi wewe mwenyewe rafiki yangu Fathi, hebu niambia wewe kupigana na mwenzako na wewe kutukana na mwenzako, baya zaidi kwako ni lipi? Kutukanana, au sio? Kupigana ni binadamu, mwaweza mkapigana, lakini kutukanana hakuna masala ya kutukanana. Shikanani mikono, tianani mangumi, kama wanawake piganani meno, maana kama mamba kila mmoja mpiga mwenzake meno, piganani meno kila mahala, lakini chup, maliza kwisha. Wale ni bora kuliko wale walotoka fulani kadhaa na yeye kadhaa, mimi kadhaa. Tena kuna na wengine henda kwenye mitandao wakaanza kusema watu kazi kula mahari ya watu, watu kazi sijui kufanya nini ya watu, watu kuwauza mabinti zao kwa waume. La haula wala quwwata illa billah. Ingia wewe kwenye mitandao uangalie hali, kuna mambo jamani, kuna hisabu hii mitandao, kuna hisabu. Wewe wajua kwa nini kawa ni bure? Umelengwa, tumelengwa mimi na wewe, sione na Facebook wametuatia bure, Google bure. Si bure, ni bure kufikia wewe. Kama senti tungetoa sisi kuingia, lakini bure ingia bure, ingia bure, ingia motoni bure, waingia motoni bure. Ambacho ule mzee alimpa wasia mwanawe akamwambia, mwanangu, kuswali ni bure, kumtaja Mwenyezi Mungu ni bure, kutoa sadaka ni bure, sijui kufanya kadhaa ni bure, na utaingia peponi. Kuzini senti, kunwa tembo senti, Sijui kufanya nini senti. Akamtajia mabaya ya senti, kisha na mwisho utaingia peponi, mwisho utaingia motoni. Haya, mwenye akili huwata bure kwa ya ajili ya pepo akafanya ya senti kwa ajili ya moto, huyo kweli ana akili? Kwa hiyo usiseme bure kuingia Facebook, bure WhatsApp, bure. Na siku hizi tumepewa na hoyo wifi, hoyo wifi, hoyo haifai, hoyo wifi haifai. Sehemu nyingine haifai hoyo wifi. Watu kwambia si ujiachia mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonda masahaba walipokuwa wamekatazwa kuinda. Hebu nipe mswafu. Alipowakataza kuinda, aliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu atawaonda bisaidin tanaluhu rimahukum wa aidikum. Yani wale ziindwa, sio umekatazwa ukihirimia usiinde, wale ziindwa hukuilia huyu hapa, yani wewe huna haja kufuma, huyu mpaka hapa akakuketia hapa hapa, yani wewe umeketi paa huyu hapa, mamuiwa paa kizungu angulana. Haya, diki diki. Mnyama mwingine anaindwa nani? Ghazal. Ghazal sio maana yake Kiarabu ni ghazali, ndio huyo paa Kiswahili. Kiarabu ni ghazal, Kiswahili ni paa, Kizungu gazal. Gazel. Haya, zal na zel. Haya, gazel. Huyo gazel hukuilia hapa hapa, lakini umeambiwaje? Hufai kumshika, hufai kumshika. Suratul Aya hii Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in. Sikiza hii aya uzuri. Hii aya wakati wa Mtume swalla sallam, lakini sasa hivi haya yako. La yabluwannakumullahu bishay'in minas saidi, Mwenyezi Mungu atawafanyia mtihani bishay'in minas saidi, kwa kitu katika wanyama, tanaluhu aidikum, itamshika mikono yenu. Manake hakuna haja hata kwenda mbio, huyu shika tu, lakini hufai kumshika. Warimahukum, na yale mikuki yenu, huyu hapa kumpiga tu mkuki, lakini hufai. Sababu liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaibi, Mungu amjue yule atakayekumuogopa akiwa peke yake. Zamani ilikuwa wende library kwa siri, bwana, kuna kaseti za wazee, si ndio? Si ndio? Zile kaseti za wazee ulikuwa tena kwa siri, ufungiwe kama kufungiwa bofulo, utoke kwa kuibaiba, uitie ndani, si ndio? Lakini leo Mwenyezi Mungu amejalia kila kwenye simu ziko, ili Mungu ajue, liya'lama, apate kujua, man yakhafuhu bilghaibi, nani atamuogopa akiwa peke yake. Mbe na simu yako tu ni kuingia ukaandika sijui nini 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 nini, basi uchafu wote umekujia. Sema bishai'in min tanaluhu aidikum, hono uchafu sasa uko mikononi mwenu. Zamani uchafu ulikuwa ni tabu kuupata.
Saa ingine utiliwa na virus.
Ha?
Saa nyingine utiliwa na virus.
Saa ingine ukatiliwa, yenyewe ni virus, unaja kutiliwa. Kama si virus haingii kwenye simu, ni virus huingia kwenye thawabu zako, na hiyo ndio virus mbaya. Si afadhali hiyo virus ingia kwenye simu? Lakini virus yenyewe ikaingia kwenye swala ikaila, ikaingia kwenye dhikri ikaila, ikaingia kwenye darasa ikaila, ikaingia kwenye sadaka ikaila, ikaingia kwenye amri bil maarufi ikaila. Unaona hatari zaidi. Saa ingine ukimwona mtu ufanye ameatamasi, ukimuuliza kwambia bwana huleta ufukara. Usikimbie maasi ya kwamba huleta ufukara, kimbia maasi ya kwamba hukuletea hasira za nani? Allah. Hasira za Mwenyezi Mungu zaidi. Wallahi, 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 na mswafu mbele yangu, hakuna kiapo cha mswafu, lakini nawaambia niko msikitini, lao Mwenyezi Mungu akanambia mimi nitakuwa radhi na wewe, lakini uwe maskini koko, ni tayari kuliko kuwa tajiri na hasira za Mwenyezi Mungu.
Hakuna kitu kama radhi. Wa ridwanu min Allahi akbar. Kupata radhi ndio kitu muhimu, si utajiri, si umaskini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia la yabluwannakum bishai, la yabluwannakum Allahu bishai'in, Mungu atawafanyia mtihani, atawafanyia testi. Tanaluhu aidikum, ule uchafu utakuwa umo mikononi, simu yako mwenyewe. Yote liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, Mungu amjue yupi atamuogopa akiwa peke yake. Faman i'tada ba'da dhalika, yule atakuwa atafanya ubaya baada ya maelezo haya, falahu adhabun alim, ana adhabu kali. Sione wewe kila siku wafungua niko sawa. Tena wengine wakwambia simu fulani haingii virus, mmeitia antivirus. Antivirus iko kwenye simu. Je, wewe unayo antivirus ya kukataza na machafu? Wewe hitaji antivirus zaidi kuliko hiyo simu yako. Usione kuna virus za simu, kuna na virus za thawabu zifanyazo wewe, za mema uyafanyayo wewe. Virus hiyo ni mbaya sana. Mitandao tumewekewa tukawekewa bure, ni bure kukupata wewe kukutia motoni, si bure wewe kuitumia hiyo mitandao. Na wakaita nini? Neti. Unajua maana neti? Nyavu. Tena nyavu kuna tundu kubwa, ukionekana umevuya hapo ukatiliwa tundu ndogo, mwisho ukatiliwa juu ya haliui, huzoa tu. Na siku hizi kuna yale mameli huitwa nkula hii ha? Trola, mitrola ile huzoa kile kile uko baharini, hata samaki hata kuzaliwa yeo utazolewa. Unaona hizo neti za yeo. Ya huku bwana internet iko free, fungua utakavyo. Ni neti hiyo, ni free kweli. Kwenye neti utaingia wewe. Zamani ukiwa neti za mbu na za siku hizi, lakini kuna hiyo neti hii ilotokea hii ni tena wakaita ni internet. Haya, Mungu atusalimu salama. Hatari, yani janga kubwa hili limekuya la mitandao. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kushikamana na swala. Kitu pekee yake ambacho chaweza kutuokoa na matatizo ni swala. Nikimalizia, ukiona mtu, ukimuona mtu au ukijiona wewe wakati wa matukio wababaika, jua kuna khalal katika swala. Khalal yani kuna mistake, upungufu. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza binadamu na hali hizi mbili. Innal insana khuliqa halua, kisha idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Binadamu na hali hizi mbili, akipatikana na shari hubabaika, akipatikana na khairi huogopa. We bwana una senti, fanya sadaka, nenda umra. Ah baba, maisha ni haya bwana, nenda umra kisha nikirudi niande 1000 B. Sasa wewe utakwenda Maka lini? Ungoja Mwenyezi Mungu akuteremshie kitita kimoya? Wewe utakwenda Maka lini? Idha masahu sharru jazua, akiwa mgonjwa tayari babaiko, nimerogwa, nimefanyiziwa sihri, nimefanyiziwa hili na hili. Wa idha masahu alkhairu manua, akipata kheri bakhili kama yeye hakuna. Watoto wangu kisha watoto wako, kwani wewe ndo waruzukua au ni Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu alinena nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tutawaruzuku nyinyi na wao. Wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, musiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini.
Kila Waswahili kwambia kila ajaye huja na riziki yake. Lakini leo utamsikia mtu, watoto bwana sijawapangia future yao. Future yao ya ipi? Future yao ni akhira. Umewapangia? Una misikiti umewajengea? Una visima umewafukulia? La. Na akaunti umewafungulia. Ngoja ufe uangalie atakavyozitezea mabeni. Lakini hizi hali mbili, kuna dawa Mwenyezi Mungu ameiweka, dawa hiyo peke yake ndio humfanya huyu mwanadamu asiwe jazua, asiwe manua, asibabaike akipatikana na matatizo, asiwe mgumu akipata kheri. Akatwambia illal musallin, anayeswali hawi na babaiko wa jambo lolote. Juzi nilizungumza hapa kisa cha bwana mmoja alioambiwa maisha yamepanda, mkate umepanda. He, bofulo shilingi ngapi? Shilingi ngapi bofulo? 50 ni bekeri. Ukinunua dukani 55, si ndio? 50 ni bekeri, ukinunua dukani 55. Sasa akaambiwa bwana, bofulo imepanda, sijui maisha yatakuwaje. Sikia jibu, sikia jibu. Asema na ipande itakavyo, mimi langu mimi ni namna gani nitahakikisha ni muabudu yeye, na yeye ajua ni namna gani ataniruzuku mimi. Sikia, sababu yeye amekuahidi, sio? Asema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah, illa ala man? Ala Allah. Wewe wajua maana ala Allah? Ala Allah. Hii dhamana haikutoshi? Au wewe ukidhaminiwa na governor, oh, governor amenidhamini. Medhaminiwa huyu sasa na State House. Oh, atatangaza kila mahala, usio? Ushawahi kumwona mtu akaandika mimi jamani nina dhamana ya Allah, lakini mwate apewe dhamana na State House, tatangaza kila kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye nini. Ya abla, dhamana ya Mungu, dhamana ya Mungu, illa ala Allah. Kwa hiyo wewe hakikisha namna gani utamwabudu na yeye atahakikisha namna gani atakuruzuku. Wallahi, kuwa na hakika ukimwabudu atakavyo na yeye atakuruzuku vile atakavyo yeye. Lakini ukitaka uabudu utakavyo wewe, mwate naye akuruzuku vile atakavyo yeye. Sasa ndio hapo sasa, ukiswali haziswaliki, ukiingia msikitini hamu dukani, ukiwa dukani waogopa kwenda msikitini. Wewe uko kwenye sijida na wafikiria matatizo na huwezi kumshtakia uliokuwa mbele yake. Kama mtu amekaa kwenye sijida, Ibnul Qayyim anasema sijida yoyote utakao kuihisi umesikia ladha, usiinue kichwa, vuta naye, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu kwambia nipe, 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 hakikisha kwamba hapa ndipo mahala pa kutatuliwa matatizo, hakuna pengine. Lakini wewe ukaambiwa bana, baada ukimaliza swala tu fanya bidii uye State House, president atakuona, hazitoswalika siku hiyo. Waona nenda kuona mtu muhimu leo. Huoni kwa wewe kwenye swala wenda kuzungumza na mtu, kwenda kuzungumza na Mola ambaye ni muhimu zaidi, ukazidi khushu'i. Yule sahaba aliyotaka kuuawa alisema, lao sikuogopea ukunisema basi ningetawilisha swala, lakini niliogopa mkiniona sijida msema yule yuogopa kuuawa, angalia swala ndefu. Lakini wallahi mi raha yangu nikiingia kwenye swala nivute, nasikia raha. Na alitangulia Mtume swalla sallam, alikuwa kwa idha hazabahu amrun, akipatikana na jambo humwambia Bilali, arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, tupumbaze Bilali. Bilali huwapumbaza kwa nini? Je, akatoa kasida? La, Bilali usimama, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, hilo ndo pumba lako. Ajua sasa hivi wakati mimi na nani? Allah, Allah, ndo raha hiyo, ndo raha alikuwa akiiona Mtume swalla sallam. Je, wewe ukiingia waona kwamba uko kwenye raha?
Wewe na Mola wako wapumbaa, wastarehe, wafurahi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.